Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika siku hii yetu ya uhamiaji. Ni muhimu sana leo katika kuzindua mfumo wa uhakiki wa vibali vya ukazi vya wageni hapa nchini. Huu mfumo unatumia njia ya kielektroniki ambapo unapitia katika tovuti yetu ya idara ambayo ni www.immigration.go.tz. Na mfumo huu tumeuanzisha ukiwa na lengo la kuboresha utoaji wa vibali vya ukazi nchini kwa kuanzia tarehe ya leo ambao utajulikana kama e-verification. Na lengo kubwa zaidi ni kuimarisha udhibiti wa wageni wanaoishi nchini pamoja na kuzuia mianya ya upotevu wa maduhuli ya serikali. So kwa kupitia mfumo huu kwamba unatoa fursa rahisi kwa waajiri na wageni wote wenye vibali vya ukazi hapa nchini kutumia zile rekodi zao walizonazo kuhakiki vibali vyao kama vimetolewa na mamlaka halali hapa nchini. Kwa hiyo makampuni, taasisi na mashirika yote ya binafsi baada ya kuhakiki vibali vyao vya ukaazi watatakiwa kuwasilisha taarifa ya vibali vyao endapo watakuwa kwamba wamekuta kwamba kuna matatizo katika vibali vyao katika ofisi zozote zilizopo kwenye maeneo yao, mikoa, wilaya, ili kuweza kushughulikiwa. Na idara inatoa muda wa siku 90 kuanzia leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2017. Kama kuna mtu yoyote ana vibali ambavyo vinakuwa vina matatizo na nini, basi tutamshughulikia. Katika siku ya leo pia napenda kutoa wito kwa waajiri wote na wamiliki wote wa vibali vya ukazi hapa nchini kwamba wanapokuwa na shida yoyote wafike wenyewe kwenye ofisi zetu za uhamiaji. Tuna maofisi wilayani, tuna ofisi ngazi ya mikoa na vituo vingine vikubwa, ili waweze kupata huduma zetu za kiuhamiaji na wasitumie wakala. Huduma za uhamiaji hazina uwakala. Kwa hiyo natoa wito na kusisitiza sana watu wote ambao wanapata huduma kwetu wafike wenyewe.